Naitwa Boniface Tusiamle Mwasenga. Ni mwalimu wa shule ya Jumapili, ikiwa na maana kwamba tunaanza hapa, ndio wanasema zero grazing, ni chini kabisa, ambao wanasema kanisa unaanza kuliendeleza watoto. Mimi ni mwalimu kwa watoto, kwa ajili ya watoto, lakini kwa ajili ya kufundisha Sunday school. Tunafundisha malezi bora ambao tunadhani kanisa ndipo mnapoanzia. Unafikaje mpaka kuwa mzee wa kanisa au kama nani au muumini? Ni kuanzia chini. Tunapokuwa tunawafundisha kushika maneno ya Mungu, ili hapo wanapokuwa wanakwenda waende na sawa sana mapenzi ya Mungu, kwa sababu bila kuanzia chini mtoto hawezi kujua neno la Mungu. Lakini anajuaje neno la Mungu? Ni baada ya kumfundisha. Na tunashauri kila siku panapoitwa leo hii, watoto ni lazima waende shule, nani, shule ya Jumapili, maana Jumapili. Wakienda Jumapili ndipo wanapopata mafundisho mazuri kwa ajili ya kujenga nchi. Ukisikia kwamba kuna mafarakano na nini, ni pale ambapo labda watoto, mara nyingi watoto ambao wanasema wamekwenda vibaya na vile anavyotakiwa Mungu, ni kwa sababu sisi wenyewe kama wazazi tunaacha. Tunashauri kama walimu kwamba watoto wadogo wazazi wao ndio wa kwanza wa kuwashauri, maanake ndio wao wanaleta shuleni, ndio wao wanaleta kwa nini? Wanaleta kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde, sisi kama walimu tunaomba watoto tuleteeni, tuwafundishe neno la Mungu ili waweze kuwajaa vizuri, waweze kufanya nini? Kukiri yale ambayo yaliokuwa mbele yetu. Kwa nini? Kwa sababu mtoto kama mtoto ni rahisi sana kushika jambo fulani. Ndio maana hata mhubiri amesema kwamba tunapenda watoto wetu, muwe mnajaribu kuwaomba hata walimu huko shule za msingi, siku ya Jumapili iwe ni special kwamba wao wanakuja. Lakini ukiangalia mara nyingi wazazi wamethamini sana elimu ya msingi, elimu dunia. Elimu ya kanisa hawaifahamu, elimu ya Ukristo hawaithamini. Kwa hiyo unakuta kila wakati wanathamini sana wazazi elimu ya dunia. Tuwaombe sasa katika kupitia kwa leo hii na jinsi ambavyo tunaendelea, na Mungu atujalie tuwapeleke watoto shule ya Jumapili ili wajifunze neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Oliver Fungo, ni mzee wa kanisa wa ushirika wa Kigamboni, mtaa wa Mji Mwema. Lakini pia sikukuu ya leo imekuwa sikukuu ya kipekee kwa sababu tumeweza kupata ujumbe wa kuhusu jinsi ya kutunza watoto. Wazazi wamejisahau malezi juu ya watoto, wako bize kwa ajili ya kutafuta maisha, wako bize kwa ajili ya kutafuta ada za watoto, lakini wamesahau kwamba malezi ya watoto ni jukumu lao na ni kazi yao, kwa sababu ndilo kusudi walilowaleta hapa duniani. Lakini pia mimi nikiwa kama mzazi nimepata neno ambalo linaweza kujenga kwamba msingi wa watoto wa kuhusu ukaribu na Mungu unaanza kwenye ngazi ya familia. Baada ya hapo ndipo inakuja kusambaa kwa watu wengine. Na watoto wanaweza wakawa ni mfano kulingana na misingi waliopewa kutoka kwenye familia. Tusiwaachie wadada wa kazi, tusiwaachie watu wengine kwa ajili ya kulea watoto. Hayo ndio maneno yangu kwa siku ya leo.